Na mtazamaji wa Nyanga Sport TV, ni kukaribishe katika uwanja wa Mobi katika mchezo wa pili ambao ulichezwa kwa siku ya leo, ni kati ya klabu ya JKU dhidi ya klabu ya Machomane, ambao mchezo huu umemalizika kwa bao 1-0, ambao klabu ya JKU imeweza kukubali kichapo hicho cha bao 1-0 kutoka kwa klabu ya Machomane kutoka pale kisiwani Pemba. Nimebahatika kuzungumza na nahodha pamoja na mlinda mlango wa klabu ya JKU kuweza kuzungumzia mchezo kijumla baada ya kupokea kichapo hicho cha bao 1-0. Labda goalkeeper na mlinda mlango wa klabu ya JKU, nahodha pia, labda una kipi cha kuzungumzia mchezo wa leo?
Kwa ufupi tumepoteza mechi, tunajipanga kwa mechi nyingine ili tuweze kuendelea na harakati zetu za ubingwa. Nafasi bado ipo.
Sawa, nikushukuru sana.
Okay, asante sana.
Naam, huyo ni nahodha lakini pia ni mlinda mlango wa klabu ya JKU ambaye ameuzungumzia mchezo kwa ujumla, na kikubwa amesema bado wapo katika harakati za mbio za ubingwa, wakizingatia kwamba wao ndio vinara hadi sasa wakiwa na alama 61 kileleni, nyuma ya klabu ya Mlandege. Lakini pia nimepata fursa ya kuzungumza na mlinda mlango na nahodha pia wa klabu ya Machomane. Na mtazamaji, pia nimesogeza maiki kwa mlinda mlango na nahodha klabu ya Machomane ambaye naye kiujumla ataweza kuzungumzia mchezo kwa leo, ambapo tumeona kwa kiasi kikubwa ameweza kuiokoa klabu ya Machomane kwa kuokoa michomo mingi sana dhidi ya klabu ya JKU. Labda mlinda mlango, una kipi cha kuzungumzia juu ya mchezo wa leo?
Mchezo wa leo kwanza kujitambulisha, namshukuru sana kwa Mwenyezi Mungu kujalia ushindi katika mchezo wetu wa leo. Na ukiangalia sisi ni timu ndogo, lakini JKU ni timu kubwa afu inagombania ubingwa. Na sisi tukiangalia ni timu ndogo kwa Pemba, afu tumepandisha mara hii. Tulikuwa tunapambana kwa sababu hata ukiangalia performance yetu tupo kidogo, lakini tunapambana watoto. Hii JKU timu kubwa.
Ili muweze kusalia katika ligi kuu ya Zanzibar, mnahitajika au mnatakiwa kuweza kushinda michezo iliyosalia ili kuweza kujinusuru. Labda mipango ipo vipi, tukiangalia kwamba mmeonyesha uwezo kutoka kwa klabu ya KM, lakini leo dhidi ya JKU pia mmeweza kuonyesha uwezo. Labda kipi watarajie mashabiki kuweza kuinusuru klabu ya Machomane kuweza kusalia katika ligi kuu ya Zanzibar?
Mashabiki watupe big up tu kwa sababu sisi tunaweza na popote tunasema tunaweza. Sababu kama utaulizia hata kwa mchezo wetu wa Pemba, tucheza kisiwani kwetu Pemba, tunafanya kazi tunaweza, hata huku tunakuja tunafanya kazi tunajiamini tunaweza kama watoto wadogo na tunafurahisha washabiki wetu kama wote.
Nikushukuru sana na nikupongeze.
Asante.
Naam, huyo alikuwa ni nahodha na mlinda mlango wa klabu ya Machomane ambayo kwa siku ya leo niseme ni nyota wa mchezo kutokana na michomo mingi kuweza kuiokoa klabu yake ya Machomane kunusuru kuweza kubakia ama kusalia katika ligi kuu ya Zanzibar. Mimi ni Isaka Mohamed, lakini nyuma ya kamera ni Salum. Asante kwa kuwa nami.